Wapendwa watazamaji wangu, ni Nabii Mwonaji kutoka Nairobi, Kenya. Siku ya leo nimependa sana, nimependa sana kuwarejelea tena katika mafunzo yetu. Ninawashukuru sana wale mnaendelea kunifuatilia katika chaneli yangu ya YouTube ya Nabii Mwonaji. Ninaomba kwamba muendelee kusubscribe katika chaneli yangu, muendelee kulike, kushare my videos kwa watu wengine ili waweze kupata tiba. Tangu tulipoanza tiba hii watu wengi wamepona duniani, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kibali alichonipa ili kuwasaidia watu kote kote duniani. Kwa hivyo siku ya leo ninakukaribisha kabisa na ninasema karibu sana mtazamaji wangu wa channel yangu. Siku ya leo nataka kuwaletea kitu mpya ambacho sijawahi kuwaletea tena, na ninawaletea jambo nzuri, jambo la kupendeza, jambo la kusaidia. Kwanza somo langu ni kuhusu soda ya Coca-Cola. Na mahali popote duniani ninajua soda ya Coca-Cola iko kila sehemu na kila maeneo duniani. Kwanza nataka niwasaidie wale wadada na wale vijana wanaotaka kupendwa. Tafuta soda ya Coca-Cola, weka kwa chombo chako, tafuta mdarasini, changanya. Baada ya koga, wewe malizia kujimwagia. Kama umeweka chombo kama hiki, unachimwagia, unachimwagia mwili wako wote, na kuambia wanadamu wataweza kukupenda sana, utapendwa sana. Wale mnataka mapendo, mnataka mapenzi. Wewe koga soda ya Coca-Cola na mdarasini, utaona matokeo yake. Haya basi, nirudi katika somo letu la siku ya leo. Somo letu la siku ya leo ni kuhusu kupata mali. Kuna watu wameniambia, Nabii Mwonaji, maisha yamekuwa magumu sana duniani. Ni kitu gani utatusaidia na sisi tukafanye, tukajifanyie mahali tulipo na sisi tuweze kujikwamua? Kwa hivyo ninaomba unatafuta soda ya Coca-Cola. Ukisha kutafuta soda ya Coca-Cola, kama ikiwa kwa chupa yake, tuseme kama hii ni soda ya Coca-Cola, tuseme ikiwa hapa ndani, gawa kidogo ifike kama hapa hivi, alafu tafuta karatasi, karatasi kama hii cheupe, karatasi nyeupe, andika majina yako, unaandika majina yako, unaandika majina yako, unaandika majina yako, unaandika majina yako, yakienda huko mbele, yakienda huko mbele, andika mara 7. Yaani unaandika laini ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 7. Ukisha kumaliza andika hitaji. Andika hitaji. Ukimaliza kuandika hitaji, haya weka mahitaji yako sasa hapo ya chore. Kama wewe ni pesa unataka kupata, chora namna hiyo, mimi nataka pesa, nataka mali, nataka hivi na hivi. Kwa hivyo ukisha kumaliza kuandika hivyo, hilo karatasi, na hii ni soda ya Coca-Cola. Leta hiyo karatasi yako, tumbuisha ndani ya chupa ya soda ya Coca-Cola. Ukiweza kutumbuisha ndani, na ingekuwa vizuri utumie glasi, kwa sababu kuna kitendo kinachofuata. Ninakupa mfano, ni heri utumie glasi. Glasi ni mzuri, ama kama ukiweka basi ujaze hiyo soda, uhakikishe umejaza hapa juu kama umeweka. Halafu kutoka hapo, kitu kinachofuatilia unatafuta kiberiti, na kiberiti hii iwe mpya, kiberiti kiwe mpya. Unafanya hivi, nataka unisikize vizuri sana. Unachukua hizi viberiti, unachukua hivi, unasika 5 ama 7 kwa mkono yako. Ukisha kusika 5 hivi ama 7, ukisika unafanya hivi, unawakisha hivi, unamalizia hapa ndani, unatumbuisha kwa hii soda yako. Ukiweka ndani ilipukie ndani. Hii mlipuko uweke ilipukie huku ndani. Mnanifuata lakini vizuri. Uhakikishe unafanya hivyo, mlipuko yako unashika 5 ama 7. Unaweka kwa soda hii, ukiwakisha ile mlipuko imalizie kwa soda yako. Ile mlipuko ilimalizie ndani ya soda yako mpaka ukamalize hizi misale zote. Ukimaliza hizi misale zote, sasa ukisha kumaliza uhakikishe umemaliza, hakuna kitu utapakisha hapa. Hiyo kiberiti mpya yote iishie hapo.
Ikisha kuisha sasa, hii soda yako sasa wewe utakuja unaiwekea manuizi. Kama iko kwa glass, kama iko kwa chupa, ile chombo utakuwa nayo karibu. Utakuja unawekea manuizi. Uwekee manuizi kwa siku 7. Yale mambo unataka Mwenyezi Mungu akufanyie. Ukifanya hivyo kwa siku 7, sasa utakuja kuanza koga hii soda. Unakuja unachukua kiasi, unakoga mwili yako yote. Baada ya kuoga, unajimwagia vizuri, unajioza vizuri, unajisafisha vizuri, unasema asante Mwenyezi Mungu kwa kunifungulia bahati zangu na baraka zangu. Sasa mali nipate, baraka nipate, utajiri nipate. Unafanya hivyo, unafanya hivyo mpaka hiyo soda itakapoisha. Rafiki yangu mtazamaji, ninakuambia kwamba jaribu mambo kama haya, utaona yakikusaidia sana. Nimewasaidia watu wengi katika bara la Afrika, na sio Afrika peke yake, mahali popote wananisikia, kwa sababu mimi natumia Kiswahili ili kuwafikia Waafrika. Mimi nataka kuwafikia Waafrika wengi sana, kwa sababu Waafrika ndio wanateseka, na mimi Mwafrika mwenzao lazima niwasaidie. Nabii Mwonaji nimekuja kwa ajili ya kuwasaidia watu walioteswa na Ibilisi, waliokandamishwa na Ibilisi, ili tuwafungue, tuwatoe kwenye vifungo. Kuanzia sasa masomo yatakayofuata, ninakuomba ujiandae kwa sababu ya kuyapokea. Nimeandaa masomo mengi makubwa mazito, yanakuja na yanakuja hewani, utaanza kupata vitu mzuri sana. Ukiwa kama hujanipata vizuri, na kuomba uweze kucomment hapo chini kwa hiyo chaneli yangu, na wale mnataka kujiunga na grupu la Nabii Mwonaji, pia hiyo namba nimeweka hapo ni +254 720 86 32 93. Hiyo namba iko hapo kwa hiyo chaneli, utafuatilia na utaweza kuingia kwenye grupu letu la WhatsApp. Hapo ndio mafunzo, tunatoa mafunzo. Mafunzo yangu ninayatoa pale kwa wale ambao wamejiunga pale kwenye grupu, wanajua mafunzo yanaendelea pale na watu wanaendelea kupata mafunzo makubwa sana. Kwa hivyo nakuomba mtazamaji wangu, na wewe usipitwe na hii. Hii ni wakati wako, ni wakati wako wa kuanza kufuatilia na kuona ni kitu gani Nabii Mwonaji anasema. Nabii Mwonaji yupo kwa sababu yako. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awalinde na awaongoze mpaka tutakapokutana tena hewani.